Kwa namna moja ama nyingine, lakini tuseme ni asilimia nyingi sana ambazo ameweza kuzitimiza yeye kama mama, lakini yeye kama rais. Kwa hiyo kama yupo anatusikiliza, tunamshukuru sana sana sana. Sisi kama familia ya Joseph Haule hatuna cha kurudisha zaidi ya kusema asante sana sana. Vile vile tungependa kushukuru uongozi mzima wa Muhimbili kwa sababu wao walitupokea kabla ya chochote kile, walitupokea vizuri sana kwa mikono miwili yote, kila mmoja pale, awe nurse awe daktari, wote walikuwa wako bega kwa bega na sisi. Kila mmoja alikuwa anaonyesha upendo wake, yani kama shabiki, lakini kuwa wanampenda PROFESSOR JAY. Kwa tunawashukuru sana sana uongozi mzima akiwepo mkurugenzi wa Muhimbili pamoja na madaktari, lakini vile vile na manesi na wauguzi wengine mbalimbali. Najua kuna muda tulikuwa tukiwakera, lakini tunaomba watusamee sana, lakini tunawashukuru mno. Madaktari wakiongozwa na Baraka na wengine wengi, na manesi wakiongozwa na Mr. Kalinga. Hapo tunaongelea ni madaktari wa ICU kwa sababu wamekuwa na yeye kwa muda wa kipindi cha siku 127, sio mchezo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini vile vile ningependa kuwashukuru Spika wa Bunge Mheshimiwa Tulia, naye amekuwa pamoja na sisi akiongozwa na yeye akiwa pamoja na wabunge wenzie ambaye wote wameweza kufika mahali pale. Tena hawakuwa wakitaka picha wala nini, walikuwa wanakuja straight. Hata wakati mwingine alikuwa hatuambii kama anakuja, anafika tu anamuona mgonjwa. Kwa kweli tunamshukuru sana sana. Vile vile tunashukuru chama cha Chadema ambacho kilituma mwakilishi wake Malisa, nadhani wote mnamfahamu, katika uchangishaji, kwa sababu hatukuwaomba, wao wenyewe waliamua kujitoa kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu wao sana, walitamani nao kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Malisa ameweza kuongoza michango yote bila tatizo la aina yoyote, na wala hakuhitaji chochote kutoka kwetu zaidi ya kufanya vile. Kwa hiyo tunaomba tumshukuru sana sana sana. Naomba tumshukuru pia Mheshimiwa Mbowe, naye amekuwa karibu sana na sisi kwa hali kwa mali amekuwa pamoja na sisi, tunamshukuru sana. Vile vile tunamshukuru kiongozi wa chama cha siasa cha CCM Chongolo, naye alikuwa na sisi sana, alifika mapema kabisa kumjulia hali rafiki yake, lakini pia kiongozi mwenzie PROFESSOR JAY. Vile vile tungependa kuwashukuru viongozi wengine wa siasa kama Mnyika, Salim Mwalimu na viongozi wengine wengi. Kulikuwa kuna wabunge, kulikuwa na manaibu waziri, kulikuwa na mawaziri mbalimbali walikuwa wamechukua muda wao kwa ajili ya kufika pale hospitali kwa ajili ya kumjulia hali PROFESSOR JAY. Bila kuwasahau Watanzania. Kwa kweli Watanzania yani pande zote tumepokea simu nyingi kutoka kwa fans, kutoka kwa watu tu wenye mapenzi mema. Walikuwa na sisi, hawakuwa na sisi kimwili kwa sababu ilikuwa kidogo kuna ugumu kufika pale hospitali. Tunawapa pole kwa hilo, lakini walikuwa bega kwa bega na sisi kwenye swala zima la sala. Walikuwa wakimwombea sana PROFESSOR JAY kila siku, yani bila kukoma, na hata michango yao nayo ilikuwa inapita hapa na pale. Kwa tunawashukuru sana Watanzania wote, fans wote wa PROFESSOR JAY. Tunawashukuru na nyinyi pia waandishi wa habari. Kuna wakati tulikuwa tunawakimbia, tunawakataa kabisa kwa sababu hatukuwa tuna kitu cha kuwaeleza kwa muda huo, na akili yote ilikuwa imeconcentrate kwa PROFESSOR JAY. Kwa tunawashukuru sana.
Labda kwa kuongezea pia katika shukrani hizi kwa upekee pia sana tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia. Kama tulivyoambia, lengo kuu la kuzungumza na nyinyi hapa ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kuweza kujitoa kumsaidia matibabu ndugu yetu. Lakini pia tunashukuru pia waziri wa sanaa Mheshimiwa Mchengerwa na naibu wake COSOTA, BASATA, wamekuwa pamoja na sisi muda wote kusupport katika kipindi hiki ambacho tulikuwa tunakipitia. Pia wasanii wote nchini, wasanii wa filamu, wasanii wa hip hop, wasanii wa Bongo Flava wote nchini, tunawashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi, kwa sala, kwa kila namna ya support ambao wamekuwa wakitupatia katika kipindi hiki ambacho tulikuwa tunaguza na kupitia sisi kama familia.
Vile vile hata
Pia vilabu vya mpira Simba, maana Jay ni mshabiki mkubwa sana Simba, lakini vilabu vyote vya mpira Simba, Yanga, wote vilabu vyote vya mpira tunavishukuru vyote kwa support yao kubwa, na wadau wengine wa vilabu kama kina Fred Vunjabei wamekuwa wakitupa support kwa kipindi chote hicho.
yes,
Pia vyombo vyote vya habari nchini vikiongozwa na vyombo vyote vya habari nchini, TV, maredio yote, magazeti yote, online media zote, kama nyinyi hapa mpo na wengine wote ambao hawajafika hapa leo, lakini tunawashukuru sana kwa kipindi chote mmekuwa pamoja na sisi kutu support.
bila kuwasahau viongozi wa dini wakiongozwa na Clouds Media. Tunashukuru sana kwa kweli, kile kipindi tulikuwa tunahitaji sana faraja ya aina ile. Kwa hiyo viongozi wa dini mbalimbali walikuwepo pale, akiwepo Lusekelo na wengine wengi. Alikuja pia Mwamposa, alikuja kumsalimia hospitali, mapadri, maparoko, mashehe, watu wengi kwa kweli wamejitoa kwa namna moja ama nyingine, tunawashukuru mno.
Mzee Upako, yes. Mashehe, mapadri, yes,
Lakini vile vile tunaomba muendelee kumwombea kwa sababu bado yuko kwenye hatua ya kurecover. Kwa tunahitaji bado support yenu ya sala mno. Msiache. Tuna imani siku akiamka atakuja kama leo kusimama mahali hapa kuweza kuzungumza na nyinyi kwa njia moja ama nyingine.
kabisa. Na kimsingi kabisa, na kimsingi shukrani kubwa sana ziwaendee Watanzania wote, kwa sababu Watanzania kiukweli wote, bila kuangalia itikadi za mziki, itikadi za vyama, lakini Watanzania wote wamekuwa wakiguswa na kutuombea na kumwombea sana mgonjwa kipindi chote ambacho alikuwa yuko katika matibabu. Kwa hiyo tunawashukuru Watanzania wote kwa sala na maombi yao yote kwa dini zote, kwa kweli zimefanya kazi. Mungu amewasikia kupitia sala zenu, na kikweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia maombi yenu na sala zenu ambazo mmezifanya na Mungu ameweza kumtendea uponyaji huu.
Kuna kile kipindi kile cha Wasafi, kile cha Wapendanao, waliweza kukumbuka ile siku, ilikuwa very emotional day kwa sababu hatukutarajia kwamba wangeweza kuwaza kitu kama kile, lakini waliweza kufika na waliweza kufanya kile kipindi mahali pale. Nadhani alikuwa ndo ana mwezi tu mmoja toka amelazwa. Tunawashukuru pia kwa moyo wao including na timu yao nzima, tunawashukuru sana. Lakini zaidi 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 ni Clouds, kwa kweli
Clouds Media Group, yes.
wamekuwa sana na sisi Global,
East Africa TV, Millard Ayo, kote huko.
East Africa TV, ITV, TBC. Tunawashukuru jamani. Tunaweza tukazungumza zaidi mwisho tukapitiliza, lakini zaidi tunacho waomba kwamba muendelee kuwa na sisi,
Yeah. Yeah.
muendelee kutuombea, Lakini vile vile muendelee kumwombea mheshimiwa wenu, rafiki yenu, mwanamuziki. Anahitaji sana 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 sala zenu kuliko hata hivi tunavyoongea.
Sawa sawa. Sawa, tutaruhusu labda maswali machache, lakini kubwa zaidi ni kama ambavyo mmemsikia mke wa PROFESSOR JAY, Grace na Black Rhino. Kubwa zaidi wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa shukrani kwa Watanzania, kutoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini pia kutoa shukrani kwa wote ambao walikuwa pamoja nao kwa kipindi kile brother akiwa kwenye hali mbaya zaidi. Kwa sala, kwa maana ya wale watumishi wa Mungu, kwa maana mashehe, mapadri na wote ambao walikuwa wanaweka kwenye nia za misa au labda kwenye maombi yao. Kwa hiyo tutakaribisha maswali machache pengine kama yapo, lakini kama atakuwa hayapo basi tuwatakie jioni njema.
Maswali kidogo. Kwanza poleni na hongereni pia.
Asante sana.
Kwenye miongoni mwa taarifa ambazo zinasambaa na zina maswali ni kuhusiana na baada ya kusema kwamba ameruhusiwa Muhimbili lakini pia hayuko nyumbani.
Ndio.
Watu wamekuwa bado na maswali, atakuwepo wapi, na maana akatibiwa sehemu nyingine ama hiyo sehemu ni sehemu ya kifamilia tu, lakini hajataka kuitangaza kwa sababu ya hofu ya wingi wa watu ambao wanatamani kuja kumuona, kumpa pole, na labda ni kipindi gani madaktari wamekitoa, labda anaweza akaruhusiwa kuweza kuonwa na watu wengine au watu wengine kuweza kumtembelea kumpa pole.
Ndio. Ndio. Ya, ni kweli kwa sasa baada ya kuwa ametoka hospitali, mgonjwa tuseme ye mwenyewe PROFESSOR JAY, sisi kama familia tumempeleka eneo maalum kwa ajili ya recovery. Unajua kwa kipindi ambacho ameugua kwa muda wa siku zote hizi 127, mtu aliyekuwa amekaa tu amelala tu ICU kwa kipindi chote hicho, uwezo ukatoka ukaenda moja kwa moja tu nyumbani, unaona. Kwa hiyo huwa kuna hizi rehabilitation center ambazo mtu anaweza akawa pale akapatiwa uangalizi maalum kwa kipindi hicho ambacho ana recover. Ile huwa ni muhimu sana, inasaidia kumpatia mtu recovery. Ni therapy anapata mbalimbali. Kwa hiyo yuko katika eneo maalum kwa ajili ya uangalizi huo, na pale ambapo sasa wale watu wa eneo hilo la uangalizi wakiwa wamejiridhisha kwamba sasa anaweza akaenda nyumbani kabisa, basi tutawataarifu tena kwamba sasa yuko nyumbani, na mtu yeyote ambaye anaweza kujisikia kutaka kuja kumtembelea, kumpa pole, basi tutawaambia ili kusudi afike nyumbani kuweza kumuona na kumpa pole.
Kiufupi yuko sehemu salama, ila muda inategemea, mambo ya Mungu ni mengi.
Okay.
Unaweza tukasema mwezi, ikakaa wiki moja akawa ameshapona akaja hapa. Kwa hiyo muda ambao atachukua pale, kama ataendelea kuwa pale au atahamishwa tena sehemu nyingine, lakini kwa sasa yuko sehemu ambayo ni salama zaidi, na atakapokuwa tayari ama sisi tutakapokuwa tayari, basi mtasikia kitu kingine kinachofuata.
Sawa, swali lingine?
Mmemshukuru Rais kwenye upande wa alipomtuma waziri na akasema kwamba serikali yake itashughulikia gharama zake za kimatibabu. Kwa maana hiyo Watanzania wafahamu kwamba kwenye huduma zozote zile za pale hospitalini hakuna deni wala hakuna jambo lolote, na hata hakuna msaada mwingine labda hata wa kifedha ambao unahitajika, kwa sababu tayari kashatoka hospitali, tunajua atakuwa nyumbani, labda kuna matibabu na pengine.
Kiukweli kwenye suala zima la uuguzi, yani kiafya, 100% serikali ili take over. Vitu ambavyo tulikuwa tuna deal navyo ni sisi wenyewe, make sure tunafika hospitali, make sure tunaleta chakula na vitu vingine vidogo vidogo, kuna supplements manini, kuna vitu vingi sana ambavyo it's not only dawa na kila kitu, lakini kwenye sehemu nzima ya dawa, sikulala, sikufanyaje, vitu vyote ambavyo unahisi kwamba hospitali vinaweza kuhitajika vilikuwa covered na serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kumshukuru hasa Rais Mama Samia kwa kufanya hivyo, kwa kutufanyia utu huo, kwa sababu si jambo rahisi, sio jambo rahisi kwa kiongozi wa nchi kama rais kuweza kusema kwamba naomba niseme namtibu sasa serikali kupitia mimi rais na tutamtibu msanii. Sio kitu rahisi. Nadhani hata nyinyi wenyewe ni mashahidi kuona hili jambo kutokea katika nchi yetu ni mara chache. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Na serikali yake yote kwa ujumla kwa kuweza kumgharamia gharama zote za matibabu ya PROFESSOR JAY mpaka jana alipotimiza siku ya 127 kutoka hospitali. Gharama zote zilikuwa zimelipwa na serikali.
Sawa, swali lingine?
Poleni sana kwa kuuguza. Hamuoni sasa kama ni wakati mwafaka wa kuwaeleza Watanzania labda kitu gani hasa kwa kinachomsumbua PROFESSOR JAY na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua, kwa sababu nadhani ndio swali kubwa ambalo watu wengi wanalo baada ya kutoka hospitali.
Swali lako lina ukakasi, lakini unajua ugonjwa ni privacy ya mtu. Sisi tunaweza tukatamani kuzungumza lakini mwenyewe labda hakutaka, au sisi tukakataa lakini yeye akaamua kuja kuzungumza. Nadhani tuliache kwanza privacy.
Yes.
Kama ikitokea mtajua. Muhimu ni kwamba alikuwa anaumwa na sasa anaendelea vizuri.
Yeah, unajua ni kitu ambacho Watanzania bado hatujakizoea sana. Pale ambapo mtu anakuwa anaugua maradhi, tumekuwa tukipenda kujua maradhi yale anaugua ni kitu gani. Lakini labda ni kitu ambacho kwa sasa hivi watu wanatakiwa utamaduni huo ubadilike kidogo. Unajua mtu anapokuwa anaugua, ugonjwa wake ni siri yake yeye na daktari anayemhudumia. Kwa hivyo sio professional sana, yani sio kwenye ethics za kitabibu. Tutakuwa tunavunja ethics za kitabibu kusema kwamba, na tutakuwa tunaingilia privacy yake mgonjwa au privacy ya PROFESSOR JAY kuanza kuzungumzia maradhi yaliyokuwa yanamsumbua ni yapi, lakini kama mtaweza kutuvumilia kwa sababu hiyo ni privacy yake, na sisi tunaheshimu privacy yake kama familia, na tunaomba na nyinyi pia mheshimu privacy yake. Lakini pale ambapo atakuwa yeye mwenyewe sasa anaweza kuongea na vyombo vya habari na mkamhoji hilo swala, akijisikia kuambia nini hasa kilichokuwa kinamsumbua, basi atawaambia yeye kwa consent yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi naona tuweze kuheshimu tu, hiyo ni privacy yake, hatuwezi kuzungumzia magonjwa ya mtu, maradhi yake kwa umma wa watu, inakuwa tunakiuka utu na ethics za kitabibu.
Sawa, nadhani tuulize swali la mwisho sababu ya muda.
Kwa sababu umetoka kuambia Watanzania kwamba Profesa yuko salama, na tunashukuru Mungu kutoka na poleni kwa kuuguza. Labda tutaka tujue sasa hivi anaongea au bado ni wa kulala tu hivyo, ili Watanzania basi katika maombi tuendelee kumwombea kwamba aweze kunyanyuka one day tuendelee tena mtaani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Anaongea na akili yake iko 100%. Yaani hamna kitu ambacho amesahau ama hafahamu. Na hata wewe ukitokea na uhakika anaweza kukumbuka kama mshai kukutana.
Yes.
So iko very, very fine kwenye sekta hiyo, lakini kwa sababu amelala muda mrefu, viungo vya binadamu, hata wewe ukilala siku mbili utaamka unaumwa kwenye sehemu za mwili wako. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo tunapambana kuhakikisha amekuwa stable na lishe, unajua tena. Kwa sababu akiwa akitumia dawa sana, lakini otherwise yeye kama yeye kiafya yuko vizuri.
Yeah.
Yasin?
Kikubwa tuendelee tukuombee.
Yes.
Kuna vitu gani viwili vitatu labda ambavyo kila siku anakuambia Grace ambavyo anavimisi huku mtaani?
Anamiss kila kitu. Anamiss kila kitu. Lakini ukimtajia watu wake ambao akitaka kuwasikia kwenye masikio yake anafurahi. Yaani anasema da, fulani pamoja sana, msalimie sana. Ana feel kila mtu, kila mtu anamkumbuka. Na uhakika siku akija akakaa na nyinyi hamtaamini kwamba huyu ndio PROFESSOR JAY ambaye ameumwa kwa siku 127. He is very fine.
Yeah.
Muhimu tu tuendelee kuomba vitu vidogo vidogo viendelee kukaa sawa ili mje mumuone mtu wenu. Next time tukija hapa tuwe team nzima ya PROFESSOR JAY pamoja na yeye mwenyewe.
Yeah.
Sawa, mimi nadhani
Na aendelee kuwapatia burudani ya mziki bana, kwa sababu najua kiu ya Watanzania ni kuendelea kumsikia PROFESSOR JAY akiwapa burudani ya mziki. Kwa hiyo tuendelee kumwombea kama alivyosema shemeji yangu, aweze kurecover kwa haraka, ili aweze kuendelea kuwapatia burudani.
sawa. Nadhani maswali yameisha, sio? Kwa hiyo sasa nadhani tumeshukuru kwa kujumuika na sisi.
Lakini kama ambavyo tumesema, sehemu kubwa ya mkutano huu ni kuwashukuru Watanzania, kumshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wa dini mbalimbali ambao walishiriki kwenye kumwombea PROFESSOR JAY mpaka sasa hivi Mungu ametenda miujiza na ameruhusiwa kutoka hospitali, yuko sehemu ambayo ina uangalizi maalum. Kwa hiyo tunashukuru sana.